Mwaka unapoanza mwanadamu huwa na matumaini makuu, ila kwa familia hii leo wamefungua ukurasa mpya uliojaa huzuni na masikitiko. Wasiamini yaliyowasibu. Baba ambaye ametegemewa na familia hii amegeuka mnyama. Inadaiwa kwamba mkewe amekuwa akimwomba shilingi 2,000 za matumizi, ombi ambalo alikuwa akilipuuza. Lakini baada ya muda mke akapokea simu,
Bwanake juu alikuwa ametoka, akampigia simu akamwambia kuna bagi iko hapo, anataka atoe pesa milioni 3. Sistangu hakutoa. Ikafika usiku akaanza kutafuta mtoto. Tena akampigia simu akamwambia asitafute mtoto, ako na yeye. Tena akampigia simu mara nyingine akamwambia mtoto amemtoa sacrifice. Sistangu hakushughulika.
kauli ambayo yeye alipuuza.
Kwa mchana sikuenda kuchukua, ikifika jioni nikaenda kuosha watoto, kuenda kutoa manguo, niliona kuna change uzito wa bag, nikaitana wenye walitoa wakatoanisha manguo kadhaa, ndio wakakuta kuna mtoto hapo ndani.
Kama alikuwa na mshipi hapa kwa shingo, kama alimnyonga, juu hiyo mshipi bado ako nayo kwa mochari, na alikuwa amemrape, then akamvunja vunja miguu, mikono na huku nyuma ndio atoshee kwa ile bag.
Lakini kwa Wangari, mumewe alikuwa akizungumza mambo ya kumtoa mtoto kafara, ila aliona ni mzaha.
Mwanzo mwanzo alikuwa amenipigia simu akaniambia mtoto ametuitoa sisi wote sacrifice. Akaniambia ameanzia mtoto, akaniambia ameanzia Jerry, nimpigie after 30 minutes aniambie kwenye nitatoa mwili. Nikaona kama ni jokes. Akanipigia tena kuniambia mambo ya pesa. Nikamwambia amekosa pesa ya shule, hizo haezi pata, so sikuenda kutoanisha hiyo bag.
Ni tukio lilohuzunisha wengi, wengi wakitafakari yaliyompata mwana huyu mwenye umri wa miaka 6 mikononi mwa babake wa kambo. Mwana aliyemtegemea baba kwa kila kitu akageuka na kuwa mnyama mla watu. Ila ni Maulana tu anayefahamu vyema aliyoyapitia.
Angemuua, angemwacha tu atoke. Unajua tu huwa wanaachana. Ama afanyie mamake kitendo kingine, lakini sio mtoto, juu mtoto hakuwa na makosa.
So mi akipata wawe tu ama aachiliwe Mungu, Mungu atanilipishia.
Na sasa jamaa huyu kwa jina Evanson Njau ametoroka kwenye boma lake asijulikane alipo. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.